Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimshukie yeye, ni furaha kubwa kukutana tena katika kipindi chetu cha Zoom cha ndugu zetu waliokuwa Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu azidishie, Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awaepushie kila la shari, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kadhalika wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Na wale wenye kuchangia madarasa haya kwa njia moja nyingine, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie. Wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kufahamu na kufuata, wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape ikhlasi na kufuata, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada yetu ya siku ya leo ni adabu taamulu baina rajuli wal mar'a, adabu ya kuamiliana baina ya mwanamume na mwanamke. Na nafikiri hii mada sijawahi kuizungumzia kwa mpangilio kama hunu. Namna gani mwanamume atakaamiliane na mwanamke na mwanamke aamiliane na mwanamume. Muamala tu kusudiao ni vipi utaamiliana iwe kwa Mola huna tatizo. Mwanamume aamiliane na mwanamke, yani ala wifqi sunna, kwa namna sunna itakavyo. Unajua wafanyao kazi kazini lazima wana protocol ambazo kwamba protocol kama zile zatakiwa mtu azifuate kwa namna ambayo kwamba itakuwa huyu mwenye kufuata hizi protocol itakuwa si tatizo kwake yeye, itakuwa si shida kwake yeye, itakuwa hazimletei masala yasokuwa na maana. Kwa mfano, wewe ni mwajiriwa na watakiwa uende kazi, wafanya kwenye kampuni fulani, mathalan kampuni ya kutengeneza maji. Haitakiwi ununue chupa za maji uende nazo kisha useme nikitoka nitazitukua kurudi zangu nyumbani. Itabidi uulizwe au uwape watu masala mengi, kwa nini nimetoka nazo, kwa nini nimezitukua, kwa nini nimezibeba, kwa nini, mbona yule amekuwa siku hizi? Kwa sababu utawafungulia watu mlango wa kukutuhumu kwa kile unachokifanya. Kwa hiyo na sharia ya Mwenyezi Mungu atakaye kuifuata yoyote kwa namna itakiwavyo, hatowaletea watu tashwishi, hatowaletea watu masuala, hatowaletea watu kuulizwa hili na lile, bal litamfanya awe uko safi kwa watu kabla kuwa yeye uko safi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitaanza na hadithi maarufu sana, ijulikanao sana, hadithi ya Ummul Muminina, mametu mmoja katika wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliokuwa akiitwa Safia binti Huyai radhiyallahu anhu. Huyu Safia, nafikiri kuna chanrovi, kuna suala watu wengi sengine hukuuliza, ustadh, ni mwanamke gani babake ni mtume, ami yake ni mtume na mume wake ni mtume? Ni huyu Safia binti Huyai, kama nitakavyokuja kukuelezea ni vipi babake ni mtume, ni vipi ami yake ni mtume, na ni vipi Mume wake ni Mtume sallallahu alayhi wa salawatullahi alayhim wa salamuhu ajma'in, rehma na amani ziwashukie wote. Safia binti Huyay aelezea kwamba kana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama mu'takifan fi Ramadhan, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yale masiku yake ya mwisho alikiketi itikafu msikitini katika mwezi wa Ramadhan. Faatihi laylan faazuruhu au faatihi azuruhu laylan, mimi nilikuwa nikija nikimtembelea wakati wa usiku, nikikaa na yeye kwa muda mrefu mpaka usiku ukiwa mwingi. Anaelezea haya ni Saida Safia, asema mimi nilikuwa Mtume swalla sallam amekaa itikafu msikitini, lakini mimi sikukaa na yeye, lakini mimi nilikuwa nikija kumtembelea usiku, nikikaa nikizungumza na yeye, kisha narudi zangu nyumbani. Nikirudi, fakama ma'i liyarudani fayaruddani au liyaruddani ila albayt, Mtume sallallahu alaihi wasallam akimsindikiza, kwa kuwa mwanamke haitakiwi atembee usiku peke yake, itawapa watu masala, atoka wapi ule usiku hunu, atoka kwa nani? Mume wake leo hako, uko kwa mke mwingine, basi imekuwa huitembelea usiku. Angalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakumuata Safia alikiwa akija usiku wa mapema, lakini sasa ni usiku umekuwa mwingi, hakumuata arudi peke yake, juu la kuwa yeye amekaa itikafu, kutaka kuondosha wanaume wasipate nafasi ya kumtuhumu bila kumuiwa huyu nani au ni nani, lakini asituhumiwe mwanamke kwa kuambiwa mbona toka kule alikwenda kufanya nini, kwa nini atembee wakati kama hunu, kwa nini azunguke usiku kama hunu. Hii ndiyo adabu taamul, ndiyo adabu ya kuamiliana baina rajuli wal mar'a. Yani funga ule mlango ambao kwamba utaleta main questions, masala mengi, au utaleta tuhma, dhana, kudhaniana, kufikiriana mabaya. Anena Safia, famarra rajulani min al-ansar, baina yeye Sayyida Safia na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wametoka usiku, Mtume amregesha Safia nyumbani, wakapita wanaume wawili katika Ansar. Walipoonekana na Mtume au walipomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, asraa, walifanya haraka, yani walitembea haraka haraka. Mwanzo walimtazama, walipoona ni Mtume sallallahu alayhi wasallam wakaenda haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala rislikuma, taratibuni, ngojeni, hebu subirini. Hadhihi Safia binti Huyai zaujati, huyu ni Safia mke wangu, musiwe na fikra nyingine, musije mkajiwekea fikra, mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam yatembea na wanawake usiku? Kwa sababu ni jambo hamujalizoea, ni jambo hamujaliona. Wale masahaba faqala subhanallah ya Rasulallah, manake Mtume si hivyo, hatuwezi kukudhania sisi, hatuwezi kukufikiria baya lolote, hatuwezi kukutuhumu na kukudhania katika jambo lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, najua hilo, lakini nyinyi hamumuyui shetani, inna shaitana yajri min ibni adama majra dam, shetani hutembea kwa mwanadamu sehemu zinaotembea damu, manake yuenda kama inavyo damu iko kila mahala na shetani uko na nyinyi saa zote. Kama mwanadamu akiwa hai lazima damu itembee na yeye, na madamu wewe uko hai shetani lazima atatembea na wewe. Wa inni khashitu an yakdhafa fi qulubikuma sharran, na mimi naogopea asije akawatia katika nyoyo zenu shari, kwa sababu tabia ya mwanadamu kwa kuwa shetani atembea na yeye, mara nyingi hupenda kumtia dhana mbaya. Mtu miskini ametoa sadaka, shetani atakuingia wewe, angalia apenda kujionesha, angalia apenda kujifakhirisha, angalia apenda kufanya kadhaa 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 kadhaa. Izudin, uko na mwanamke garini, badala ya kunena ustadhi leo sijui ndampeleka mamake wapi, sijui ustadhi ampata kimada gani, sijui ustadhi ampata demu gani, sijui amfuatana na mwanamke gani. Shetani hakupi nafasi. Mtu amepita msikitini, mmevaa kilemba, msikitini huswaliwa na shekhe gani ule na kilemba chake hupita msikitini watu huswali, badala ya kwenda saidi nyingine kunena pengine ameswali msikiti mwingine huko, au pengine ni msafiri ametiania ameswali jamu takdimi, au kama ni ya dhuhuri ametiania jamu taakhiri. La, shetani hatokuacha, atakupa umdhanie hili na lile. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aufunga hunu mlango kuambia huyu ni Safia, msije mkadhania dhana nyingine, huyu ni mamenu. Kwa hiyo dhana yenu iwe njema, dhana yenu iwe nzuri. Wale wakamwambia ya Rasulullah, sisi hatukudhanii, hatuwezi kudhania wewe mabaya. Akamwambia mimi najua nyinyi hamwezi, lakini shetani hatowawata. Hii hadithi ni maarufu sana, yajulikana sana, lakini tusimame kuichambua. Twapata natija gani katika hadithi hii? Twapata mafunzo gani katika hadithi hii? Twapata natija gani katika hadithi hii? Kabla, hii hadithi ina hukumu nyingi sana, na kabla hasijaingia kuielezea ahkami zake na hikma zake na mafundisho yake, tukianza na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia az-zakatu fi arba'in, az-zakatu fil arba'ati, zaka kama hadithi iliyopokewa na Ibn Umar iko katika Al-Jami'u Saghir, zaka hutolewa vitu vinne, yani zaka hulazimu katika vitu vinne: alhinta wa shair wa tamr wa zabib. Ngano, hinta na shair ni moja, tofauti yake tu kama kusema mchele wa local na mchele wa pishori, na tende na zabibu. Hivi ndio vitu Mtume swalla sallam amevitaja valazimu kutolewa zaka. Nasi ya hadithi, kuna kitu katika lugha yaitwa nas, ya mantuq na mafhum. Yani hadithi inavyotuelezea ni maana yake zaka haitolewi ila katika hivi vitu vinne basi. Kwa maana chochote kitakachovunwa kingine huna kukitolea zaka, kwa sababu hadithi iko wazi yasema az-zakatu fil arba'ati, zaka ni vitu vinne. Lakini hebu tujiulizeni, mtu ana shamba la miembe, shamba la mikarafuu, shamba la matufaha, shamba la michele, shamba la maharago, shamba la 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 mpaka mwisho wake, au hata shamba la kuku wa kienyeji, kuku wa kizungu, kuku wa mayai, na pengine yuwapata pesa zaidi ya mwenye shamba la mitende na shamba la mizabibu na shamba la ngano, au shamba la kufuga nyuki. Nyuki hufugwa kama kufugwa kuku, yuwatoa asali kwa mwezi pengine milioni au dola 5,000, dola 1,000, dola 10,000, dola laki kwa kuuza ile asali. Je, tutamwambia wewe hufai kutoa zaka? Vipi tutaweza kuwafikiana nasi ya hii hadithi na baina ya hukumu za kifikihi? Fuqaha, jawabu ukitaka fuqaha watuambia ni kweli zaka hailazimu katika vitu kama hivyo. Mtu ana majumba, mtu amiliki asset. Ni kweli kama asset haina zaka, lakini fi illatiha, Je, kile kinacho natija kinachozaliwa na ile zile kodi za nyumba, kinachozaliwa na kuuza ile asali, kinachozaliwa na kuuza mayai, kinachozaliwa, tutakwambia kuku wenyewe hawana zaka, lakini ile biashara itakao kutoka na ile inao zaka haina? Hapo tutapata zile zabibu, zile ni ile natija iliyopatikana katika ule mzabibu, natija iliyopatikana katika ule mtende, natija iliyopatikana katika ule mti wa kuzalisha ngano. Kwa hiyo kama huku ngano ulipotoa natija, tumekwambia toa zaka za ngano, mtende toa zaka za tende, mzabibu toa zaka za zabibu. Na huku tutakwambia ile natija inayotoka kwenye kuku, natija inayotoka kwenye viwanda, natija inayotoka kwenye ndege unazozimiliki, natija inayotoka katika nyumba unazozimiliki. Ama nyumba zenyewe, ndege zenyewe, magari yenyewe hayana zaka. Idhan min hadha yustanbatu, kutokamana na maelezo kama haya tutaweza kutoa katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam dalili nyingi na hukumu nyingi. Ni mfano tu mimi nimekupa hunu, lakini katika mfano kama hunu waweza kutoa dalili tofauti tofauti. Kwa hiyo mfano wenyewe ni kwamba anayemiliki kuku, sawa mama mayai, sawa manyama, sawa mama Kiswahili, anayemiliki ndege, anayemiliki mabasi, anayemiliki viwanda, ile natija inayopatikana inalazimu zaka. Ama vile vitu vyenyewe havilazimu zaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile kinachopatikana ni chingi kama kinachopatikana katika mtende, mzabibu, mti wa ngano. Hii ni maelezo ya hadithi kama hini itatupelekea katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni mpaka tufahamu mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza tumekwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia zaka hailazimu ila kwenye vitu vinne: ngano, pia ngano tofauti kama kukwambia mchele wa pishori na mchele wa local. Kwa hiyo ngano, kuna ngano number 1, ngano number 2, tende na zabibu. Tukakwambia hizi ndo zinaolazimu zaka. Ukija kwa kinyume mantuki ya hadithi ni kwamba zisokuwa hizi nne hazilazimu zaka. Lakini tukija tukiangalia kwa undani, kwa nini hizi zikalazimu zaka? Kwa sababu zina natija, zina faida, zina income, na hii pia inayo income. Ile income yake italazimu zaka. Hadithi hii ni tukiifahamu, na hadithi hii ninayoelezea Mtume swalla sallam aliyotuambia, wallahi wallahi ma amana bi, na apa kwa Mwenyezi Mungu hajaniamini mimi. Masahaba wa Mtume swalla sallam wakamwambia, khaba wa khasira, amepita patupu na amepata hasara, manake hana maana mtu hoyo. Man hu ya Rasulullah, ni mtu gani hoyo ambaye hakuamini wewe, amepata hasara mtu kama hoyo, hana faida mtu kama hoyo? Akatwambia Mtume swalla sallam, man bata shabaana wajaruhu ila jambihi jai'un wa huwa ya'lam, na jirani yake pembeni mwake wa nyumba ana njaa na yeye ajua kwamba huyo ana njaa na yeye akala kwa kushiba, huyo hajaniamini mimi. Henda mtu akasema mimi sijui, sikujua kama ana njaa. Tutamwambia ilikuwa atakiwa ujue hali yake, ujue hali za Waislamu. Mimi nakaa na majirani, hawa majirani wana hali gani, hawa majirani wana nini gani? Na kuna watu wengine hawakuzoea kuomba. Hata kuna kisa chaelezewa, kuna majirani wawili walikiishi, mmoja tajiri, mmoja maskini, lakini maskini ni mcha Mungu. Sasa kila siku humwambia mke wake washa kuni usiku. Huyu tajiri kila akiangalia huyu maskini usiku kwake nyumbani hufuka moto, yani kumewashwa moto, akajua bila shaka hupika kitu. Siku moja Siku moja akawauliza wale watoto wa jirani yake, nyinyi usiku huwa kawaida mwala vitu gani? Akamwambia sisi usiku, sisi tukila mchana basi hatuli tena. Akamuuliza mtoto wao mkubwa, mbona basi mamako siku zote washakuni usiku? Akasema ili watu wasidhanie kwa sisi hatuna chakula. Yule bwana akaenda kwa jirani yake, akamuita jirani yake akamwambia, wallahi la aj'aluka fi hillin, sikuhalalishi, sikuwati uwe upate radhi za Mwenyezi Mungu na hali waniata mimi nikapata madhambi. Kuanzia sasa kila siku ni juu lako kukubali chakula nikuletee usiku. Sasa huyu angalau alidasisi, mimi na wewe pengine hata jirani hatutaki kujuliana hata salamu, ni makosa. Mimi na wewe twashiba, lakini majirani zetu walala na njaa. Pili, aweza kusema aljai'u faqat, mwenye njaa. Na suala, je, mwenye njaa tu au hata mwenye kiu? Au ni masala yahusiana na chakula tu na chakunwa, chai na bofulo basi? Hadithi tukiangalia kwamba anayeshiba, jirani yoyote atakayekushiba na jirani yake mwenzake atalala na njaa, hoyo hajamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana ikiwa wewe wajua hasa umeona jirani kila siku yanunua bofulo, lakini miskini kumbe hawana, wale watoto walala chini, hawana godoro, wale watoto hawana fees za skuli, hawana fees za madrasa, hawana nguo za kubadilisha, kuna mgonjwa hawana namna ya kujitibu, au mtu ahitajia hiyo nyumba ana madeni tele na wewe waweza kumsaidia. Yani tukiangalia hadithi kwa mafuhumi mapana ni kwamba hamwamini Mwenyezi Mungu yoyote ambaye kwamba ana jirani yake ana shida na yeye aweza kumsaidia katika shida hiyo. Mtume swalla sallam ametuambia masala ya kula tu, ule ulale na jirani yako ana njaa. Ina maana kama ni mgonjwa haikuhusu, kama ana shida ya kuhitajia mabrangeti na mabedshiti na kuna baridi hainihusu, mimi nimeambiwa njaa tu. La, kwa mafhumi panufu ni kwamba hajamwamini Mtume swalla sallam yoyote atakayekulala na jirani yake ana shida na yeye aweza kumsaidia katika shida kama ile. Tunapoitukulia kiasi hadithi hii ya pili na ile hadithi ya kwanza, hakuna zaka ila kwenye vitu vinne, tutaona maksudiwa sio kile kitu chenyewe, bal maksudiwa ni ile sababu. Sababu ya zaka ni faida, na huku kwenye kuku wapata faida, kwenye ndege wapata faida, ndege hizi za ruka zenda Kenya, hizi za ruka zenda Amerika, hizi kwenye majumba wapata faida. Maadamu wapata faida, toa zaka kwa kile upatacho faida. Na huku hadithi ya pili tukikisia na ile hadithi ya kwanza kwamba sio makusudiwa kwa njaa tu, la, maadamu njaa ni shida, nguo ni shida, sehemu ya kulala ni shida, nyumba ni shida, hana uwezo wa kukodisha nyumba, mkodishie, hana uwezo wa kulipa nyumba, maji ni shida, ugonjwa ni shida, tatizo lolote ambalo kwamba wewe waweza, ni lazima umsaidie. Kwa hiyo nimependa kuelezea hizi hadithi mbili ili tuelewe kuna kitu ambacho kwamba chaelezewa ni min madhmuni nas alhadith. Haya ni maelezo kutokamana na nasi ya hadithi, na kuna nyingine yatokamana min fahwil an-nas au fahwil khitab. Fahwil khitabi maana yake ni kuwa kile kile ambacho hakikuzungumzwa kina umuhimu zaidi kuliko kile kilozungumzwa. Mathalan, unapokwambia bwana, si haki wewe ule chakula usiku mwate jirani yako na njaa, wewe ukaenda ukampelekea chakula, so hadithi ya kwamba hivyo, lakini miskini baridi ya watesa, hawana mabrangeti, tutakwambia brangeti ni muhimu zaidi kuliko kumshibisha. Manake akishiba njaa ile ataistiri na nini? Au Wamlisha wewe, lakini yeye ni mgonjwa, ahitajia panadoli, ahitajia dawa, ahitajia kwenda hospitali. Tutakwambia hili ni bora zaidi, halikuzungumzwa katika hadithi, lakini tumelifahamu min fahwil khitabi. Min fahwil khitabi. Fahwil khitabi yani ma yuqalu inda alkhitabi la bilafdhihi, ni kitu ambacho kwamba tutakitambua wakati anapozungumza, sio kwa lile tamko alolitumia. Tamko ni hili, ndani yake tutapata maana ambayo kwamba ni muhimu zaidi. Nikupe mfano ambao utauelewa uko ndani ya Qur'ani. Mathalan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia kuhusu wazee, fala taqul lahuma uffin. Mwenyezi Mungu ametukataza tusiambie wazee uff. Bas, je, kumwambia mzee pumbavu, sitaki, sina time, au umtukane mzee wako, au umpige mzee wako, au umuudhi mzee wako, au umkasirishe mzee wako, au umkatie simu mzee wako, au umfungie mzee wako, au umnyime mzee wako, yafaa? Jamaa, Mwenyezi Mungu hakutaja kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ametuambia fala taqul lahuma uffin, bas. Lakini hakutuambia usimwambie sitaki, usimkatie simu, usimnyime, usimkataze kwa matibabu, usimkataze chakula. Ametuambia fala taqul lahuma uff. Tutakwambia la, makusudiwa ya fala taqul lahuma uffin, usimuudhi. Manake uff ni kilima cha mwisho, manake kama mtu ndio kilima kidogo ambacho mtu ukitumia katika kumuudhi mzazi wake. Sasa ikiwa kumwambia mzee nawe una kero, ana dhiki, haifai. Je, kumtukana? Je, kumkaripia? Je, kumpiga? Je, kumkatia simu? Je, kumnyima? Je, kumkataza? Je, kumfungia milango? Ni baya zaidi. Tumelifahamu wapi hili? Tumelifahamu kutokamana na fahwil khitabi. Maana yake ni kuwa lile ambalo kwamba halikuzungumzwa lastahiki zaidi kuliko lile ambalo limezungumzwa. Kwa hiyo Mtume swalla sallam alipotuambia azakatu fil arba'ati, tumefahamu kwamba makusudiwa sio hivi vitu vinne tu, makusudiwa hivi vinne vimetajwa, lakini sababu ya kutajwa hivi vinne vina natija gani? Ipatikane kukisiwa zozote zitakazokuwa na natija kama hizi. Zingine zina natija zaidi kushinda hizi. Kadhalika tukija katika hadithi nyingine utaona Mtume swalla sallam tuloisoma, haniamini mimi yule atakayekulala na yeye ameshiba na hali ya jirani yake ana njaa, ahitaji msaada, ahitaji chakula, ahitaji chakunwa, ahitaji kuni, ahitaji gesi, ahitaji mbrangeti, ahitaji kulipiwa kodi, ahitaji matibabu, zote zaingia kutokamana na fahul khitabi. Kwa hiyo utakuta tulipoitagua hii hadithi ambayo wengi wetu twaijua, nimetaka kuwaonesha mafhumu yake panufu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na ye Safia binti Huyai kwamba alikuwa Mtume akiketi itikafu, Safia akaenda kumwangalia na Saida Safia binti Huyai akikaa naye mpaka usiku mwingi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Riwaya nyingine anasema Safia ajlubu lahu ta'am, ajlubu lahu ta'aman, mimi namletea chakula. Nikakaa nikazungumza naye, thumma qumtu lianqaliba faqama ma'i liyaruddani ila albayt, kisha mimi nainuka nirudi zangu, Mtume anirudisha nyumbani waja na mimi. Twatoa mafhumi gani au twatoa istimbati gani, twatoa hukumu gani katika hadithi kama hii? Kwanza ni kuonesha mwanamke hatakiwi atembee peke yake. Lazima mwanamke yatakiwa awe na mwenzake, haswa wakati ambao kwamba itakuwa wakati kama hunu kuonekana peke yake Ni tuhuma kwa watu kumtuhumu yeye. Na utaona katika kisa cha wale wanawake wawili waliopambana na Nabii Allahi Musa, ambao baadhi ya wanazuoni watuambia walikuwa ni mabinti za Shuaib. Nabii Allahi Musa alishangaa kuwaona wanawake peke yao, akawaambia ma khatubukuma, muna nini nyinyi? Hebu nielezeni, mbona mko hapa? Si kawaida sisi katika mazingira yetu kumuona mwanamke peke yake bila mwanamume. Qalata, wakasema hawa wawili, la nasqi hatta yasdira ri'au. Maana yake nahnu la nuzahimu rijala, sisi hatutangamani na wanaume, hatushandamani na wanaume, hatu songamana na wanaume, hatupendi kuingia kwenye msongamano wa wanaume. Mwanamke haitakiwi, sio umeona gari limejaa taingia hivyo hivyo. Kwa umeona mwanamke ametegemewa na mwanamume, sehemu yake ya mbele na sehemu yake ya nyuma, huku mwanamume kukapatikana ihtikaki, kule kugusana gusana yeye na wanaume. Sisi la nuzahimu rijala, hatusongamani, twawawata wanaume waje kisimani wawatilie maji mbuzi wao mpaka wakimaliza, na sisi ndio tupatilize, lakini tusitangamane na wao, kusiwe na msongamano baina yetu sisi na wanaume. La nasqi hatta yasdira ri'au. Lakini tumeelewa suala lako kwamba makusudiwa yako, mbona mko nyinyi wanawake peke yenu, hamkuja na mwanamume yoyote? Wa abuna shaykhun kabir, baba yetu ni mtu mzima, hawezi tena kutoka, na hatuna ndugu wa kiume na hatuna ami wala mjomba, ni baba yetu tu peke yake, na baba yetu ni mtu mzima. Manake sababu ya sisi kuweko hapa, baba yetu ni mtu mzima. Kwa hiyo na wewe hata kama imekulazimu kutoka kwenda kufanya kazi, kuna sababu gani? Huna wa kukulisha, huna wa kukuvisha, huna wa kukuangalia, kukuweka, kukulipia kodi, na ukikosa hawa wote basi, lakini isikupelekee kwenda kusongamana na wanaume, ukaingia kwenye msongamano wa wanaume, ikawa wewe saa zote nkutangamana na wanaume, mtangamaniko ukawa wewe kama mwanamume hutaki kujielewa kwamba mimi ni mwanamke. Manake lao babetu ni mtu, si mtu mzima, hungetupata sisi tuko njiani. Kwa hiyo tutapata katika hadithi tulioelezea ya Safia binti Huyai kwamba kwanza kuna masala ya wanaume kuketi itikafu msikitini. Pili, wanawake namna gani huwa na hamu na waume zao. Hata kama uko kwenye itikafu, mimi naweza kwenda kumtembelea, naweza kwenda kumpelekea chochote, naweza kwenda kukaa naye kuzungumza. Vipi wanawake watekeleza ule wafaa azauja, kumtumikia mke, kumtumikia mumewe. Kadhalika yatupelekea pia kuona namna gani mume ataka muhifadhi mke wake na kutuhumiwa na kudhaniwa. Huyu amfikiria hili, huyu amfikiria lile, huyu awaza hili, huyu awaza lile. Kwa hiyo leo tuangalie kitu cha ajabu, utaona wanaume hucha majambazi, mwanamke uko barabarani usiku peke yake, haogopi kitu chochote. Masala si ya ushujaa, masala ni ya adab na ihtiram na kujujua wewe sehemu yako ni ipi, yatakiwao kuyafanya ni yapi, na ni maukifu gani yataka uyachukue. Na dalili ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina kulikuwa hakuna ujambazi, hakuna taharush, hakuna raping, hakuna kubakwa wanawake, lakini fakama liyarudani, akasimama kuniregesha mimi nyumbani ili kunihifadhi mimi na tuhma za ambazo kwamba hazistahiki. Kadhalika kwenye hadithi hii yatuonesha namna gani muamala baina ya mwanamume na mwanamke na mwanamke na mwanamume Kwamba masahaba walipomwona mwanamume mtume amefuatana na mwanamke, asraa, walinena hatuna haja kukaa kuangalia atakwenda naye wapi, ataingia naye wapi, wazungumza kitu gani. Kwa nini? Kwa sababu wao wameelewa min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Katika Uislamu, uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha lisomhusu. Manake lao ingekuwa ni mafidhuli, ingekuwa mtu Sheikh, nani yako huyo? Jamaa yako? Rafiki yako? Ni mke wako? Katika uzuri wa Uislamu wa mtu tarkuhu ma la yani, ni kuata kila lisomhusu. Wajua, mara nyingi sangine huja masala ya kiufidhuli ufidhuli, mtu suala ambalo halina umuhimu. Mtu zangine ukamsikia umeoa, mahari umetoa kitu gani? Ya kuhusu nini wewe? Je, umempa dhahabu, umempa fedha? Fanicha uliotoa wewe au yeye mwenyewe tanunua? Umemvalisha nguo gani? Wewe una mshahara wako kiasi gani? Hii harusi hini itakukalifu pesa ngapi au imekukalifu pesa ngapi? Wewe katika kazi yako walipwa nini? Hii nyumba uketio ni yako, umeinunua au ni ya kukodisha? Ikiwa umeikodisha walipa bei gani? Walipa mwenyewe au walipiwa na kampuni? Haya yote ni masala ambayo kwamba hayana umuhimu kwako wewe uyajue. Kwa hiyo min husni islami almar'i tarkuhu ma la yanihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha lisomhusu. Masahaba waliona haituhusu kujua mtume amefuatana nani, fa asraa, wakafanya haraka katika kutembea. Umeona adabu hii? Umemwona mtu shekhe amefuatana na mwanamke, usiketi ukamwangalia utakumfasiri, ule hawezi kuwa mamake, ule mwanamke uonesha kijana mdogo, ule mwanamke uonesha kadhaa kadhaa kadhaa. Ya nini yote haya? Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, tuba liman shaghalahu aibuhu an uyubi nnas, furaha ni kwa yule ambaye kwamba imemshughulisha yeye aibu yake akaata kuishughulisha na aibu ya watu. Kwani kwa maana yamemshughulisha yeye mambo yake, hakujishughulisha na mambo ya watu. Haitakiwi wewe ujishughulishe na mambo ya watu, mambo ya watu waatie wenyewe. Ndio ukaona hawa masahaba wawili walipomwona Mtume swalla sallam na mwanamke, asraa, walifanya haraka. Kwa nini? Haituhusu sisi. Mtume amfuatana na nani? Ni nani yule? Ni sistake au ni nani yake? Au haya tuhusu sisi. Lakini Mtume swalla sallam akamwambia ala raslikum, ala rislikuma, subirini, hebu taratibuni. Bali katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia innaha Safiya binti Huyai zawjati, huyu ni Safiya binti Huyai na ni mke wangu. Wa innaha ummakum Safiya, na yeye ni mamenu huyu Safiya. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, msiwe na shaka. Wale wakamwambia subhanallah, la, sisi hatuna shaka na wewe. Ndio hapa, kwa sababu waliona haya. Pole ustadhi, sikujua yakoa ushamdhania. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwaonesha kwamba mimi siwaambii kwamba nyinyi mumenishuku, lakini nawaambia mjue shetani siku zote hampi mwanadamu nafasi, yajri min bani adam majra dam. Tukitaka kuitabikisha hii hadithi na kaida iliyotangulia kwamba kuna mantuki ya hadithi na mafhumu ya hadithi, ni lazima tuelewe kwamba maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam lahu mafhumun wa lahu mantuqun, yani yana maana muhaddad fi nas, yana maana maalumu ambayo kwamba yamekusudiwa katika nas, lakini walahu maana wasi', na yana maana panufu. Twaweza kutoa istimbati tofauti tofauti za kisharia. Kwa maana nyingine, mfano mtu amekupa wewe pesa, Nyingi sana. Akakwambia bwana, mimi nataka unifanyie shopping vitu vya sitting room, TV, dressing, sijui TV table, sijui TV stand, sijui makochi, sofa, zulia. Mekupa hizi. Baada ya kumnunulia wewe, na wewe mashallah ni mwaminifu katika daraja top 1 ya waaminifu, lakini baadaye akakuuliza hivi vitu vyote umepata kwa pesa ngapi? Hebu nioneshe au hebu nielezee hivi vitu vyote umepata. Yeye hana shaka katika uaminifu wako, hakutuhumu, lakini ataka kujua tu ni bei gani umepata hivi vitu vyote, kosti kiasi gani. Sasa wewe sasa utajidhania wewe mwenyewe kwamba auqata nafsaka fi shakki, mbona huyu yuanidhania vibaya, mbona huyu haniamini, mbona huyu. Hapa kuna nukta muhimu, yawezekana kuwa wewe kad takunu fi a'la darajati nazaha wa fi a'la darajati al-amana, wewe umetakata, umesafika, uko kwenye uaminifu top 1, lakini maksudi yake si kwa yeye kudhania, na ni tabia ya binadamu kupenda kujua saa ingine. Yani mfano hunu nikikufananishia na mfano mwingine, mwanamke mashallahu mcha Mungu, hana mambo ya kuzungumza na wanaume, hana mambo ya kutongozwa wala kutongoza, lakini ana tabia kama ile hufanya watu wamtuhumu. Hana matendo mabaya, lakini yeye hana hata ovu hata moja, lakini ye mwenyewe anafanya matendo kama yale ndo yanamfanya yeye kutuhumika, kwa maana amejiletea tabu katika nafsi yake, kwa sababu lengo si kuwa wewe uwe wewe huna machafu au wewe unao machafu. Sio lengo ni hilo, lakini lengo antajubba almaghibata an nafsiha, ni kujiondoshea kusengenywa katika nafsi yake. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia rahimallahu abdan jabba almaghibata an nafsihi, Mungu amrahamu mtu alioondoshea watu tuhma, kumsengenya. Sasa wewe uonekane siku zote baada ya lishai, ustadh, umekwenda baa, shekhe mzima umeingia baa, kumbe kule baa wewe henda kuna mtu akufanyia kazi ya tukutuku yako, lakini amekwambia mimi nkitoka pesa zako nitakuatia hapa, na hana pengine pa kukuatia. Mimi na kakangu yafanya kazi hapa, mimi nakuatia wewe, henda kutukua pesa. Wewe kweli huna mambo mabaya, shekhe mashallah, huna istikama katika dini, lakini kujiingiza baa umewafanya watu wakikuona wakutuhumu. Makosa ya nani? Ni wewe umejiletea tuhuma. Na wewe mwanamke huna tuhuma kabisa, lakini usiku waonekana watoka kwako, pengine uenda kwa mamako kumwangalia, kumjulia hali, lakini watu wataanza kusema sijui enda wapi usiku huu mwanamke kila usiku nkutoka. Ikiadhiniwa magharibi ule utamkuta baada ya magharibi ametoka, mpaka kurudi baada ya saa 2:30 saa 3 au bado kidogo kafyu ndo arudi zake nyumbani. Sasa wewe mwenyewe umevuta tuhuma, umevuta usengenyaji kwa watu, ingawa watu waambia watu hawafai kumdhania mtu mabaya, lakini alosababisha kudhaniwa yale mabaya ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo uhodari si namna gani wewe utatembea, si namna gani wewe utafanya, si namna gani wewe utatasarrafu, au si namna gani utakwenda ndia hii au ndia ile. Lakini suala jiulize, hili nilifanyalo lina tafsiri ngapi? Huku mimi kuingia baa kutawapa watu wanifasiri tafsiri ngapi? Ikiwa tafsiri ni moja tu, mkwenda kutukua pesa zake, sawa.
Lakini wengine utadhania hili, wengine utadhania hili, wengine utadhania hili. Huku wewe mwanamke kutoka kwako usiku kwenda kwa mamako kumtembelea lina tafsiri ngapi? Watu wote wanajua kwamba mimi naenda kumtembelea mamangu, kwamba mimi naenda kumpelekea mamangu chakula uko hospitali, sawa. Lakini ikiwa wengine angalia siku zote tena una humpikia haswa na ule ana mwanamume wanne, maana mume wake uko Saudia, mume wake uko Dubai. Kitu chochote kitakacholeta tafsiri zaidi ya moya, uhodari ni kukiepuka kitu kama hicho. Kwa nini? Kwa sababu chochote utakachokifanya kikiwa ni kina tafsiri moja tu, hii ndio katika min arqa anwa'i suluki. Hakuna tendo zuri, tabia nzuri kama kufanya jambo ambalo kwamba halitowafungulia milango wale watesi wako, wale mahasidi zako, wale maadui zako, kukutia katika jambo ambalo kwamba haliko, lakini wewe umewapa nafasi ya wakuingiza katika jambo hilo. Kwa mfano, wewe mwanamke una duka lako sokoni, kila mmoja akujua na duka lile, au wewe mwanamume, kila mmoja anajua lile duka, lakini ikatokea sababu ya kuwa kesho asubuhi wataka kusafiri, imetokea safari ghafla, na buku umeliata dukani, bila shaka duka lako, ukaja ukafungua, na yale maduka yote yana walinzi, bila ya kumwelezea ule mlinzi lengo na madhumuni ya kufungua, na ikawa hili duka ni shirika wewe na mwenzako, lakini mwenzako akuamini, lakini wewe ulipofungua lile duka na hukumweleza askari lengo na madhumuni, itaita tuma, mbona fungua duka saizi usiku, ana nini ataka? Lakini ungemweleza, bwana mlinzi, samahani, kuna daftari nalitaka na mimi nimepata safari ya ghafula kesho asubuhi mapema, kwa hiyo bila kusafiri na hili buku itakuwa safari yangu kama haina maana. Muona, ulipomwelezea ushaufunga ule mlango wa tuhuma. Hata mwenzako akija akiambiwa atajua kwamba alinielezea kuna buku nimekwenda kulifuata. Kwa hiyo angalia ni namna gani utaweza kufanya jambo lisiwe na tafsiri nyingine. Kwa mfano, mimi na wewe ni marafiki sana, twapokonyana mpaka za mdomoni, nimekuamini, umeniamini, pengine wewe ndo unisaidiao. Ukaja dukani kwangu, ulipokuja dukani kwangu ukanambia, ustadh, nitaka chenje 1000 bwana. Mimi nikakwambia tukua. Wewe ukafungua draw la pesa ukaiweka ile 1000, lakini kuna watu wakaingia hawakukuona kwamba wewe umezungumza na mimi, wamekuona tu watoa senti kwenye ukazitia mfukoni. Ule ustadhi ni vipi? Mwenye duka amezunguka kule na mimi nimezunguka, pengine siangalii kwenye lile sefu yangu ya kuweka draw la kuwekea pesa. Ustadhi mzima ameitukulia pesa amekwenda zake, na kumbe miskini uko sawa, ulichokifanya ni cha sawa sawa, ulichokifanya ni cha halali, ulichokifanya cha stahiki, lakini kwa kuwa kina tafsiri zaidi ya moya, bora mwambie bwana Sheikh Izudin, nishatukua pesa na pesa yako nimekuwekea hapo ndani ya draw, ili watoe hawa wengine tuhma. Ukhti yako, lakini watu hawajui pengine huyu ni ukhti yako, ukamwita hebu shuka chini hapo tuzungumze. Watu hawakujui hapa mtaani kwamba wewe una ndugu. Akateremka ule muka mwazungumza mwakuteka na kutia tano, mara mwahagiana, huyu shekhe ni vipi msikitini tukataza sisi mambo, kisha yeye mwenyewe henda kayafanya mambo kama haya, tabia gani shekhe huyu? Kumbe hana maana shekhe huyu. Sisi tumwambia huyu anayekudhania haya ni makosa kukudhania, lakini tukwambia na wewe shekhe, jaribu usifanye jambo ambalo kwamba litaleta tafsiri zaidi ya moja. Na wenyewe watuambia albayanu yutridu shaitan, siku zote unapoelezea humfukuza shetani kupata njia za kuingilia. Uliposema salamu alaikum jamaa, mmekuja kumtizama sistangu hapa mara moja. Oh, sasa wakikuona wacheka naye, wazungumza naye, watakuwa hawana wasiwasi, hawana mushkili, hawana chochote. Au kwa mfano wewe umeolewa sehemu, lakini ile sehemu uliolewa watu hawawajui ndugu zako. Yatakiwa mimi nimekuoa wewe, ninaposafiri niwajulishe majirani, bwana mimi nasafiri, lakini kuna ndugu yake mke wangu nimemwake, ndugu yake mke wangu sio ndugu yangu mimi, ndugu yake mke wangu nimemwakilisha, atakuja kila siku kama kumjulia hali mke wangu anaendelea vipi. Lakini wewe umeondoka, hukuwaelezea watu chochote. Siku zote huonekana mwanamume akija huku akikaa, kisha hoyo kafyu bado saa 4, bado robo saa metoka. Watu ule amesafiri, paka akiondoka panya utawala. Aliwafungua mlango huu wa kudhaniana dhaniana mabaya ni wewe mume. Ilikuwa hutakiwi ufanye hili, ilikuwa taka uwaeleze watu. Kwa hiyo ndugu zangu, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Safia binti Huyai yatuonesha namna gani yatakiwa watu wafunge jambo lolote kutolifanya ambalo kwamba jambo kama hilo litasababisha kuwapa watu tafsiri zaidi ya moja. Siku zote tuelewe, wakati tutakapokuwa sisi tutafanya jambo la tabikiana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, natija yake hutusaidia sisi kuondosha tuhuma, kuondosha dhana mbaya, kuondosha maovu yoyote. Mfano, leo umeenda supermarket na kuna vitu umebeba mule mule supermarket zapatikana, yataka ukiingia tu, bwana angalia hizi nimekuja nazo. Isije ukatoka kwambia, mbona ule amelipia zile tu, zile zingine hakuzilipia. Ustadhi gani ule huifanya mwema, kumbe zingine nchundidha amezitukua kwa juu. Muoneshe bwana, hizi nimekuja nazo si za hapa, khalas. Lakini ukiondoka hukumuelezea yule na yeye hakukuona ukiingia nazo, umeshampa tafsiri nyingine. Kadhalika wewe na mwenzako mna biashara fulani, baadaye huyo hajui, pengine wewe umefiliwa na mzee wako, umefiliwa na mrithi wako, ukapata mali mingi, yataka umjulishe. Sio kesho ile amekuona umenunua gari, huyo onesha unitukulia tukulia. Sio kesho ile amekuona umenunua nyumba, pale mingi ya siku kumbe kutukua. La la la, albayanu yutridu shaitan, kuelezana, kuwekana wazi hufunga mlango wa shetani, humuondosha shetani kuingia katika milango ya kutuhumiana. Kwa hiyo jitahidi siku zote kupenda kumbainishia au kuweka wazi lile jambo ambalo kwamba waona shetani ndani yake aweza kupata mwanya akaingia akaanza kuharibu na kuleta dhana mbaya kwa waumini wenzako. Sio wewe umerithi uonekane kesho sofa seti mpya, mara siku ya pili TV mpya, mara siku ya tatu friji jipya. Utamfanya yule mwenzako mnaoshirikiana katika biashara afikirie kitu gani, na hajui kwamba wewe ulifiliwa ukapata mirathi, au mtu tu amekupa zawadi. Manake kama mathalan huku kwetu tumezoea sisi maustadhi, Mwenyezi Mungu atujalie, Mwenyezi Mungu atufungulie, Mwenyezi Mungu atusababishie. Mtu akikuona ustadhi tu una gari, nena ustadhi, saizi uletewa misaada, badala ya kufanya mambo ya kheri umekwenda kuinunulia gari, senti za mayatima, senti za wajane, senti za nini. Weka wazi, alhamdulillah, nimepata mtu amenifadhili kujua kuna na safari za hapa na pale, masala kupanda matatu siku zote, mabasi siku zote, akakutunukia bwana, mimi nitaka nikununulie gari, ingawa hizi ni ndoto.
Lakini kwa Mwenyezi Mungu aweza akazihakikisha. Kwa hiyo unawaekea watu wazi, jamanini, hii gari msione nimekula pesa za msikiti, wala nimekula pesa za madrasa, wala nimekula pesa za mayatima, wala nimekula senti za wajane. La, hii gari nimenunuliwa na rafiki yangu, kwa hiyo pesa alonipa ikabidi mimi ni nunue hii gari. Mwenyezi Mungu ambarikie huyo alotoa. Ushafunga mlango. Atakaye kudhania sasa kukataa, haiwezekani. Ya mtu atakununulia gari vivi, korona hini, maisha magumu, ulimwengu mzito, hapo ametaka mwenyewe, lakini wewe umeshaeka bayana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawabainishia wale maswahaba kwamba huyu ni Safia binti Huyai. Safia binti Huyai, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimsikitikia sana na alikimpenda sana, na alikiishi na Safia kama namna mzazi anavyoishi na mtoto wake, na alikuwa anakita na Safia sikitiko kama mzazi anavyokuwa na sikitiko na mtoto wake, na alikiishi na yeye kama ndugu na mume alokuwa bora. Safari moja huyu Safia binti Huyai alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hajjatul Wadaa, na miskini hakuwahi kutufu, hakuwahi kutufu kwa sababu baada ya kutoka Arafa alipata hedhi, ikawa hawezi kutufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikurubia kuambia Waislamu wote wasubiri mpaka wasitufu mpaka Safia tahirike, kumtukuza tu, kwa sababu huyu Safia ni Myahudi, yani ni katika kabila la Banu Israili, na wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wengine walikimkejeli kwa ile kabila yake, kina nani huyo? Maana wana sengine wanawake wengine itakuwa wewe umeoa mke, kwambia mekosa mke kwenda kuoa kule, ngangeoa mke. Sasa wao walikimwona kama huyu Safia ni katika low class. Subhanallah. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokijua kwamba wake zake baadhi yake humdharau, humkejeli, na wao wapenda kujitukuza, sisi nkina fulani bwana, sisi nkina fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alomfundisha akamwambia, yoyote atakaye kukwambia wewe hata huitambui kamwe, nyi hata si nyi mna kabila gani, nyi watu gani, nyi wa kutoka vijijini tu, nyi wa kutoka wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yoyote atakaye kukwambia lolote sasa mwambie mimi ni yule ambaye kwamba babake ni mtume, ami yake ni mtume na mume wake ni mtume. Kwa sababu katika nasaba ya Safia yaungamana na Nabii Allahi Musa. Kwa hiyo babake ni mtume na Nabii Allahi Musa ndugu yake ni Harun, ami yake ni mtume na mume wake ni mtume, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utakuta watu sangine kuuliza, ustadh, kuna suala, ni nani ambaye kwamba babake alikuwa ni mtume na ami yake ni mtume na mume wake ni mtume? Mwambie ni Safia binti Huyai. Safia binti Huyai wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mgonjwa, Safia binti Huyai alikipata shida sana na tabu sana kwa maradhi aliyompata Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka safari moja akamwambia kwa mapenzi aliyokuwa nayo, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa ikhlasi, natamani yale ambayo kwamba wewe washtakia katika ugonjwa yawe yamenishika mimi, wala wewe hakukushika. Wanawake, wajua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaomba wale wanawake za Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mgonjwa, akamwambia mimi nawaomba muniruhusu nikae nyumbani kwa nana Aisha ili niwe karibu zaidi hapa na Aisha, na kwa kuwa Sayyidina Abubakar atakuwa ni rahisi kwake kuingia kwa nana Aisha kuliko kwa wengine. Wanawake za Mtume wakakubali. Sasa ikawa atakaye kuja kumsalimia Mtume huja kwa nana Aisha. Sasa huyu Safia siku hiyo akamwambia Mtume swalla sallam, na ninavyokuona waugua waumia, natamani maradhi yako ni yatukue mimi wala wewe usiwe mgonjwa. Wale wana baadhi ya wake za Mtume fataghamazna alaiha, wakawa humfanyia ghamz. Sikize, kosa la kunena, mekosa la ati uipendekeza. Ati Mtume swalla sallam akamwambia, akawaambia wale wanawake, haya nendeni mkasukutue. Ha?
Aitakallamna kalaman faghsilu famakum minhu, mumenena maneno nendeni mukasukutue kwa hayo maneno mlionena, maneno machafu sana hayo. Angalia jana yake na Aisha alimwambia, alinena neno hakijitambui kifupi. Mtume swalla sallam akamwambia, ya Aisha, laqad qulta kalimatan, laqad qulti kalimatin law muzidat bimiyahi albahri la afsadatu, umenena neno lao lingetangamanishwa na maji ya bahari lingeharibu ile maji ya bahari yakachefuka. Neno zito, na alimwambia tu mfupi. Leo mtu ameoa mke mwenzake aanze kunena, mke gani yule alomuoa? Malaya kama yeye hakuna, sijui mzinzi kama yeye hakuna, sijui kampa huyu amenena mfupi tu. Hatari, hatari. Kwa hiyo hapa twapata ni namna gani hii hadithi moja katika istimbati zake tunazotoa hukumu ni kwamba tujitahidi kujiweka kando na jambo ambalo kwamba litaweza kusababishia kutuhumiwa, sawa kwa mwanamume, sawa kwa mwanamke. Kila jambo ambalo kwamba liona litaleta tafsiri zaidi ya moja, liepuke jambo kama hilo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Inshallah bado hatujamaliza, wiki ijao tutaendelea nalo, nayo ni muhadhara mzuri sana inshallah. Wiki ijayo inshallah tutazidi kufafanua zaidi na kuelezea kwa zaidi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama.